We, mambo imechemka, mambo ya James Opande imechemka guys. Before tuendelee na hii video, naomba mlike, msubscribe na pia after mmesubscribe nataka mwatch hiki short clip ya lawyer Danstan Omari ndio msikie kitu amesema concerning hii story ya Marion na James, cause we mambo ni moto.
If Marion goes to the Constitutional Court for violations, I'm definite she'll be paid more than 50 million shillings for that violation of the Constitution. Number two, what other offenses were created from that issue? We start from number one. She was called to come for date. She was sent fare to use for Uber. Can Opande sue? Yes, Opande can sue her for fare. Courts have pronounced that if you are sent fare for a particular purpose which you don't do, that forms a civil debt. So Opande can sue and probably get 150 shillings or 200 shillings that she paid for fare. He paid for fare. Three, she drank under the authority of Opande. Can Opande sue for recovery of the amount he spent for buying her food? The law does not make that an offense, neither does it make it a civil debt. So he cannot get anything if he sues that he bought her food and he bought her a drink. Why? These are defined as gratuitous gifts. Gifts to a lady cannot be recovered. So that one he does not get. The fourth issue is that he came and allegedly gave her a white substance. If that white substance, the DCI will take forensics of the lady, check the blood samples of the lady. If it was a stupefying ingredient to make her lose her ability to control her faculties so that she cannot be alert on what is right or what is wrong, what normally called mchele. If it is true that Opande gave her a white substance that made her lose her ability to behave morally, Opande will have committed an offense called applying a substance for the purpose of stupefying somebody. Opande, if found true to have committed that offense, he'll go in for a duration of not less than 10 years for stupefying. And this is a warning to anybody who wants to spike a drink of a partner or a drink of anybody. It's a serious offense under the
Pia nimeshangaa, like you guys mnahurumia mtu ajihurumii. Like this lady yako wapi? Like hii trend inamfurahisha sana. Nimeona kwa interview ingine huko ana cheers, akiambiwa that Prezo ameona, anasema guy na si angeniita nimfurahishe. What? Si angeniita nimfurahishe. Like the lady ni kama ako proud of what she did. Like hey. Na amefanya Mosiria ameatakiwa bwana. Ukiona Mosiria anakuja kuongea amekapitia. Mpaka ameambia the lady ya kuja ambia Wakenya alikuwa tu anamsaidia kuwa na side na girl child. Hakuwa amesahau boy child. But pia Mosiria anatubeba wana juu kutoka hiyo time huyo msichana trend alienda akachukua msichana, alikuwa anasaidia msichana ile 100% mpaka anasema that the guy atazuiwa asiende, alafu anakuja kutuambia, "Oh, I was not siding with girl child, sikuwa nimesahau boy child, bado nilikuwa namsupport." But guys, kulingana na nyinyi, do you feel like this lady hata ni kama I feel anything? Cause pia nimeona akiulizwa mambo na Kichungi tena anasema aonangi maana yake cause hiyo place inafunikanga pia nguo hufunika. Like hiyo kitu, eh? You know ni funny but mimi sijui nitasema nini. Nyinyi mtaniambia what you think cause we mambo huku imechemka. Lakini kitu yule lawyer amesema ndio kimenishtua. Like so Marion in case aende mbele this guy kai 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 kai.
That's a huge amount of money, 50 million kupea mtu manzi. Yo, yo. Hey, guys, maoni yenu pale ni gani? Maoni yenu pale ni gani? Do you feel like hata huyo lawyer mwenyewe pia ako fair? Because pia yeye nimeona ameatakiwa pia yeye hawajamwachilia. Ai, Wakenya hawajamwachilia pia. Anauliza kwani pia ana support malawyers? Ana support watu kama hao bado. But anafanya kazi yake. Yeye anafanya kazi yake. Enda kila mtu na kazi yake. Yeye apige yake, si tupige yetu. Ameshatuambia what Opande did ni very very wrong kabisa. Na hapo kitu anaweza kuwa refunded ati ni ile pesa alimtumia tu ya Uber peke yake. Hiyo anaweza shtaki na apewe, but ya chakula ya kuspend all that na kitu anaweza pewa. Hii kesi imekuwa ngumu, like hii kesi iko all over. Na pia kuna kitu pia huyo msichana imenishangaza. Kwanza amesema, oh, after hii story ianze mtoto wangu hajaweza kuenda shule, sijui mambo na school fees, sijui nini. Ah ah, hajasema mambo na school fees. Amesema pia mtoto hajaenda shule na amefungiwa nyumba. So anasema yule mtu amekuwa akimlipia alikuwa Good Samaritan na ni mzungu, tuseme tu mzungu. Wamekuwa wakichat. Okay, walipatana online and walikuwa na urafiki. So after kuona hii story akamblock. So unashindwa mbona amblock? Kwani walikuwa na kitu na yeye ndio akakasirika to that extent yenye ilifanya hadi amblock? Wazifu ni rafiki mgenuine na alikuwa anamsaidia. Hii kitu ikihappen angekuwa pale kumsupport, kumwambia it shall be well, utakuwa sawa, don't worry. But ni kwa nini anamblock? That means pia this lady si mtu wa kijiko moja, ni mtu wa vijiko mingi sana. Aache kutupima kitu amene Good Samaritan. Guys, usiende nje ukitembea na watu wako na bibi na u expect good results. Nitashinda nikiwaambia. Mtu ukisikia kuna bibi, wachana na yeye. Labda ile huyo mtu atakudanganya juu anataka ukuwe na yeye kwa maisha yake, akwambia hana bibi, na later ukuja kurealize ako naye. Walk out. Hata usimwambie anything or what, just walk out. Cut off that person kabisa. Zile laana mnajitafutianga na kudate na married men. Guys, hamjuangi. Laana mnapelekea mpaka watoto wako wenye utakuja kuzaa. Hata kama hujazaa. Vile ulifanya wengine wakasuffer, the same same kipimo ndio utatumiwa kupima kwako. So be very very careful. Hiyo ndio tunaletea watoto wetu laana, tunaanza kuuliza Mungu, ku question God. So guys, that is it for the video. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Bye bye.